Yes, of course, moja kati ya trending story kwa leo, au sio, ilikuwa ni Big Five ambayo ilifanyika pale Mlimani City, ambayo ilikutanisha waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia, Bwana Nape Nnauye alizungumza pale kwa njia ya hologram. Moja kati ya watu wengi walikuwa wanajiuliza hii hologram ni kitu gani? So mimi nikaona sio mbaya kwa sababu still this is Minato ya Techna digital, lakini ni for the week. Sio mbaya kidogo. Mwanangu Apollo akatuambia hii hologram ni kitu gani, kwa sababu leo ameonekana waziri Nape Nnauye kama yuko ukumbini, lakini hayuko ukumbini. Huu ni mfumo wa design gani, Apollo?
Yes, hologram ni teknolojia ambayo ni tofauti kidogo na picha ya kawaida, na ndio maana wewe utakuwa kwamba ulimuona kwamba yuko real, kwa sababu teknolojia hii inajaribu kukupa uhalisia wa kuweza kumuona mtu katika dimension zote tatu, ile 3D yake, au sio?
Yeah. Yes.
Unajua picha ya kawaida kwa kawaida inachukua tu muonekano wa mbele yani, lakini hologram inajaribu kuweza kukusanya pia engo za pembeni na kuzichanganya ule mwanga na kuweza kukuonyesha kwamba huyu mtu yuko hapa, kwamba ukigeuka pia huku unamuona upande wa pili, ukigeuka upande wa kushoto unaona upande wa kushoto.
Yeah. Yeah. Yuko hapa. Yeah.
So ni teknolojia ambayo ni kubwa na ilitambulishwa kitambo sana, lakini pia ni teknolojia ambayo tunapoiona inakuja na pia na 5G ni kwa sababu ni teknolojia ambayo pia inatumika sana kwenye mikutano.
Yeah.
Unajua ile mtu anakuwa anafanya kikao, au sio, na watu mnamuona, mnamfeel yupo kwenye eneo, au sio?
Yeah.
Lakini kwenye 5G ni kwa sababu pia inahitaji sana speed ya internet, unajua, ili kuweza ikafanyika.
Okay.
Ni tofauti na video call. Kwenye video call ya kawaida tunajua hata kwenye 3G unaweza ukacheck, lakini kwenye hologram kidogo kunakuwa kuna uhalisia wa mtu unamuona, na kunakuwa kuna leza mbili ambazo zinakuwa zinatumika katika kukusanya ule mwanga, na mtu anaweza kakaa kwingine kabisa na akaongea na ukumbi na wengine wakafeel kabisa yupo the same katika sehemu ambayo nao pia wapo.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Kabisa.
So ni bonge moja la teknolojia, it's good.
For sure. It's good. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nishawahi kuiona hii hologram imetumika hata kwenye show ya Tupac. Aliperform, ilikuwa ni kama miaka kadhaa hivi ambayo imepita.
Yes. Yes. Na imetumika sana pia hata katika noti za simu, unajua pia unapokuwa unachezesha kwenye noti pia unaona ule upande ile rangi zinabadilika badilika.
Yeah. Yes.
Ile pia wanaita ni hologram, inatumika kwenye ID na vistika vya uthibitisho.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni teknolojia ambayo ni kubwa sana, inatumika kwenye mambo mbalimbali, especially katika kuleta uhalisia wa 3D.
Okay. Nice one.
Na hologram ilitengenezwa miaka 1920 mpaka 1940 na bwana mmoja anaitwa Dennis Gabor.
Okay. Okay.
Mwaka 1971 jamaa ndo alipewa tuzo ya Nobel Prize ya physics kutokana na ubunifu wa hologram. Na teknolojia hii inajaribu kuweza kuchukua miale miwili ya mwanga ambayo ina bounce katika engo mbili tofauti, alafu baadaye wanazikutanisha, alafu wanapozikutanisha ile miale miwili unaweza kuiona kama ni 3 dimension ya mtu au ya kitu.
Do. Okay. Yeah.
So wanajaribu kureconstruct ile 3D ya mtu kumuona live.
So hii ina tofauti gani na ile AR pamoja na VR?
Yes, tofauti yake ni kwamba kwenye hologram kama ilivyo kwenye ukumbi ule ambao ulifanyika pale Mlimani City, hakuna haja ya kuvaa kifaa ili kuweza kumuona Mheshimiwa Nape, au sio?
Yes.
So lakini kwenye VR na AR maybe inabidi ulazimike kuvaa zile glasses maalum kwa ajili ya kuweza kuona, lakini kwenye hologram ndio maana mnaweza mkakaa ukumbini wote kwa pamoja mkamcheki kwa uhuru, lakini zote zinajaribu ku reconstruct muonekano wa 3D kwa mtu.
Yeah. So ebana, umetisha sana Apollo. I hope kila mmoja ambaye alikuwa anajiuliza hii hologram ni kitu gani atakuwa ameshapata majibu, au sio? Mimi naitwa msanuaji John Jackson, nilikuwa na Apollo. Thanks for your time.